Sekta ya ardhi. Katika zama za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ardhi ambayo ni urithi wa kila Mtanzania imepewa uzito wa kipekee kama msingi wa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Mageuzi makubwa yamefanyika, siyo kwa kauli tu, bali kwa matendo yanayoonekana na kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Zaidi ya viwanja 1,427,500 na mashamba 11,699 vimepimwa. Mipaka ya vijiji 974 imethibitishwa, hati miliki 356,642 zimesajiliwa, huku nyaraka za kisheria zilizoandaliwa zikiwa 444,447. Hati za kimila zipatazo 318,868 zimeandaliwa na kusajiliwa katika vijiji 236 vya wilaya sita za Songwe, Chamwino, Mufindi, Mbinga, Maswa na Tanganyika, ikiimaanisha wananchi sasa wanamiliki ardhi yao kihalali kwa usalama na uhalisia. Mageuzi ya kidijitali yamekuja kwa kishindo na sasa mfumo wa e-ardhi unatumika katika halmashauri 46 za mikoa 11, ambapo kumbukumbu za wamiliki 957,407 zimehuishwa kutoka mfumo wa analojia kwenda kidijitali. Mikoa hiyo ni Arusha halmashauri 7, Dodoma halmashauri 8, Mbeya halmashauri 7, Shinyanga halmashauri 2, Mtwara halmashauri 1, Pwani halmashauri 1, Tanga halmashauri 11, Mwanza halmashauri 6, Ruvuma halmashauri 1, Kigoma halmashauri 1 na Tabora halmashauri 1. Huu ni ushahidi kuwa Tanzania inaelekea kwenye usimamizi wa ardhi wa kisasa unaoendana na mahitaji ya kizazi cha sasa. Na kilele cha yote ni kukamilika kwa Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ambayo imelenga kuhakikisha kunakuwa na mfumo madhubuti wa umiliki wa ardhi, usawa katika upatikanaji ardhi, usimamizi na matumizi ya ardhi kwa maendeleo endelevu. Kwa hakika, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ardhi haijawa tu ardhi, bali imekuwa tumaini, imekuwa fursa, imekuwa msingi wa kizazi cha maendeleo.